Basi nikaa nimewaachia. Sasa nilivyowaachia kama vile nikaa nimetelekeza lile shamba. Kwa sababu nikaona hii nitakuwa napoteza muda, na muda huo nilikuwa nimechakaa, miguu imepasuka machacha acha kabisa. Kwa sababu sinatembea kwenye maji asubuhi ile na udongo ulikuwa ni mweusi ule. Yaani nimeshaharibika ukichanganya na mawazo, yani nilikuwa nimekonda. Acha brother. Sasa hivyo 13,000 ile nikapiga mahesabu ile hela nikataka nifanye nauli nije Mwanza hapa. Baadaye nikasemaje, hapana, hebu tulia tulia kwanza, hata humu angalie hii 13,000 unaweza kuanzisha hata biashara yoyote humu, hata kukaanga karanga unauza.
Kutoka kumiliki milioni kadhaa mpaka 13,000 na unawaza kuuza karanga.
Kuliko kufanya ile kazi, kwa sababu niliona bora hata nikafanya kazi ambayo napata faida 1,000 kwa siku kuliko kazi ile naamka alfajiri alafu tena soko hamna. Nikaona alafu natumia nguvu nyingi. Yeah, kwa hiyo nikaona hii 13,000 naweza nikatafuta biashara nyingine mbadala nikafanya kwa hii, kwa sababu mimi huwaga naamini kwamba mtaji unaanza na shilingi 1,000. Yeah. Sasa wakati nafikiria fikiria hapo, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, kuna jamaa alikuwa ni Mnyarwanda. Jirani tu, yani nyumba yake imetazamana na kwetu, alikuwa ameleta mafundi pale. Walikuwa na karabati nyumba yake. Sasa siku iliyofuata nikakuta fundi yuko pale anapaka rangi. Anaitwa Siku, sikujua. Basi nikamfuata. Nilipomfuata nikamwambia, brother vipi bwana, safi. Hebu lete nikusaidie. Yule jamaa alikuwa ni nani, alikuwa sio fundi kabisa. Yaani akipiga rola hivi, marangi yote yanaishia chini. Sasa ndio mimi nikafika, hebu lete nikusaidie fundi. Mbona hii rangi yote itaishia chini? Anasema mimi bwana sijazoea kutumia hii, mimi natumiaga mabrashi. Sasa huyu jamaa ameng'ang'aniza tutumie hii hapa, sijui rola inaitwa, nikamwambia yeye inaitwa rola. Hebu lete nikuonyeshe inavyopigwa. Basi nikaanza kumfundisha namna ya kuisugua ile rola kwanza kwenye kuizungusha kwenye rangi, afu namna ya kuitiming kuipiga kule juu, nikawa namuelekeza. Baada ya muda jamaa naye akawa ameshajua. Sasa tukapiga kazi pale, tumepiga kazi kama nusu saa hivi. Akaniita pembeni. Akaniambia, bwana wewe sijui kwanza kukuona hapa. Wewe inavyoonekana sio mtu wa hapa. Umetokea wapi brother? Kaambia mimi bwana nimetokea Kahama, ila nikutana na matatizo bwana hivi na hivi. Nikaanza kumsimulia story ile. Mshikaji akaniambia, bwana pole sana mshikaji, pole. Se pole. Se kumbe ndio hivyo. Kwenye mchicha ulikuwa umepotea. Hii biashara ya bustani, ulikuwa umepotea mshikaji. Wewe una mwili mzuri, una mwili mzuri wa hela. Sasa sikiliza, mimi na kaka zangu na marafiki zangu ni mafundi. Unaona? Kwa hiyo mimi nitakuwa nachukua tenda ya zarangi, afu tunapiga kazi, kwa sababu wewe nimeshakuona ni mtaalamu, afu una spidi, tutapiga kazi. Hii kazi tuliofanya hii nusu saa, mimi hapa ningeifanya wiki nzima. Kaambia basi poa bro. Tukarudi pale tukaanza kupiga kazi. Tukapiga kazi mpaka mida ya mchana, kwa sababu ilikuwa jirani na nyumbani, wadogo zangu wakawa wameniita kwenda kula, nikaenda nikala, nikarudi tukaendelea na kazi hadi jioni. Jamaa akawa amenipa, akawa amevuta advance 200,000, mimi akawa amenipa 50, yeye akabaki na 150,000. Wakaniambia kesho njoo, nimepatanisha 1,000,000. Basi tukaanza kupiga kazi bana. Tumepiga kazi. Bahati mbaya yule bosi hela zake yani alikuwa anafanya biashara ya mifugo, ananunua ng'ombe anasafirisha kwenda Dar es Salaam. Sasa akawa amepeleka ng'ombe Dar es Salaam. Kwa hiyo huku akawa amesema tusimame kwanza hadi atakaporudi. Sasa wakati tunamsubiria tukawa tumepata kazi nyingine. Sehemu moja inaitwa Lwamgasa. Kuna tajiri mmoja alikuwa anaitwa Liswa, alikuwa ni mnunuzi wa dhahabu. Sasa akawa ameongea na huyo mshikaji, akawa ameniambia tuende huko tukapige kazi. Sasa wakati tunajiandaa twende, huyo jamaa akawa amepata dhahabu kubwa sana, akawa ameenda kuuza. Kwa hiyo akawa amemwambia huyo stop. Na kesho yake tena jamaa akanifuata akaniambia kuna sehemu moja kuna kazi kwa mama mmoja, mama mkwe wako, na yeye ana mtoto anaitwa Angel. Huyo mama alikuwa ni nesi pale Katoro, mpaka sasa hivi yuko pale Katoro. Ni nesi kwenye hospitali ya Katoro pale. Basi tulivyoenda ilikuwa ni kazi ya kupaka juu singboard, ukuta ulikuwa ulishapakwa rangi, afu na nje huku kwenye fence kupaka fence yote rangi nini.
Na magrili yale. Basi tukawa tumeenda, jamaa mimi akaniuzia nyumba yote, kupaka rangi nyumba yote. Akawa ameniuzia 25,000, vilikuwa vyumba vitatu kama sikosei na sebule. 23,000. Kaambia brother, hiyo hela ndogo sana, fanya angalau hata 50. Kaambia 23, siri kesho umemaliza ndugu yangu, umesahau umelima mchicha mwezi mzima ukapata 13,000 bwana, acha mambo ya ajabu. Mimi hapa mimi nimepatanisha hela ndogo, mama na mabinti wazuri. Kwa hiyo mimi hapa mabinti bwana ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimeongea bei ndogo ili angalau hata niwe nawaonaona hapa. Nikamwambia basi hamna shida ndugu yangu, tutasaidiana hivyo. Mafundi sangine bwana tunafanya hata kazi ya hasara. Kutafuta tu jina. Alafu nyumba yenyewe ilikuwa ni nzuri. Akaniambia nyumba yenyewe nzuri, iko barabarani, inaweza katupatia kazi nyingi. Jamaa akasema kabisa. Sisi tukapiga kazi siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu tukawa tumemaliza. Ya, tulivyomaliza na yule mama kweli alikuwa na binti alikuwa anaitwa Angel, na yule mshikaji alikuwa ameshamsimulia story. Basi tukawa tumekaa sasa, siku tumemaliza kazi tunasubiri mama yao. Sasa binti akawa ananiambia hivyo, wewe kaka, story yako nzuri, huyo amenisimulia, nzuri sana. Yani unaweza ukaenda kwenye kipindi, kuna kipindi fulani kinaitwa Sintasahau, ukienda pale au ukatafuta media yoyote ya story, ukisimulia story ya binti wa Kiarabu hii unakuwa maarufu. Nakwambia. Nikaambia hamna bwana, mbona story ya kawaida? Akaniambia story yani jinsi ilivyo, yani hata ukitengenezea filamu unauza. Yani iko simple, haina uchawi wala nini, yani iko simple simple, lakini inasisimua. Pole sana. Akaniambia asante dada yangu, nishapoa. Akaniambia mimi dada yako rafiki yangu sana, alikuwa anaitwa Flora, mtoto wa babangu mkubwa. Alikuwa kipindi hicho anasoma form 4. Rafiki yangu sana. Sasa kuna dadangu mimi anakukubali, anaitwa Regina, yani anakukubali kinoma. Lakini hapa katikati ulikonda mshikaji, ulikonda yani mpaka tulikuwa tunasema huyu jamaa alikuwa kama huko atakuwa ameshakutana na miwaya. Sasa kipindi kile miwaya yani ulikuwa ni ukimwi. Lakini sasa hivi brother ulivyo kuna yani ulivyojikubali, unachifua yani kila mtu anakutamani hapa mtaani yani. Nikamwambia yeah, acha mambo ya ajabu. Mbona mimi huwa siwaoni? Sasa basi wewe ukitoka kazini unaingia kulala. Mara chache tu watu tunakuona, saa nyingine unaenda kazini au umetumwa ndio tunakuona. Yaani uko kama vile mtoto wa kishua fulani hivi. Nikamwambia kawaida. Na mimi wa binti kwa sijawahi kumuona, ila huyo alikuwa anamsemea Regina huyo alikuwa kweli rafiki yake na huyo mtoto wa babangu mkubwa, na wote walikuwa form 4. Sasa wapiga piga story hapo. Baadaye mama akawa amekuja. Mama ni nesi mkorofi korofi, aya akawa ametulipa ile iliyokuwa imebakia. Basi mdogo yule rafiki yangu alikuwa na simu Nokia. Ilikuwa inaitwa ile Nokia, ilikuwa sijui ilikuwa inaitwa Yebo Yebo ile simu. Vile Nokia vya vitochi vile vya kwanza vile. Unavipata?
Ni vinoka vya tochi tu vinaitwa nafikiri.
Sasa kama sio Yebo Yebo vilikuwa na jina, Nokia vya kitochi. Maana kuna hii ya pili nyeusi, afu kulikuwa na kale kalikuwa karangi kama ya maziwa maziwa hivi.
Hiyo sijui hiyo. Sikuwahi kutumia.
Nokia tochi ya kwanza ni
Nyeusi nimetumia.
Basi.
Alafu wewe si old school kidogo.
Basi jamaa alikuwa nako kasimu, nilikuwa ninakapenda kweli yani. Basi tumekaa, basi kana alikuwa ameweka wimbo wa Juma Nature ule Asia wangu we number 1. Basi ndio ulikuwa afu alarm sasa, lakini yani ukiita yani unaonekana, yani unajiona we bonge la mtu. Basi simu ikaita hapo, jamaa kupokea, alikuwa huyo Liswa huyo. Akamwambia sasa kijana, kodi taxi muda huu uje, nina hela mbaya. Na nilikuwa ile hela tuliokuwa tumepatana nataka nikulipe mara mbili, alafu tafuta na engineer uje naye hapa. Akamwambia kuna engineer mmoja yuko Geita hapo, ila ametolewa Dar es Salaam. Kuna nyumba moja ameenda amekuja kucha. Basi jamaa baada ya kuwa amemaliza kuongea na simu, akawa ameniambia sasa, akaniambia sasa bwana, wewe si una nguo kali pale nyumbani na kuonaga unavaa unaenda kanisani. Sasa natakiwa upige pamba kali. Na kuna kiatu fulani nilikuwa nacho, nilikuwa nimenunua, kilikuwa ni cha mtumba lakini kilikuwa kikali sana Italy, kilikuwa cha ngozi tupu. Yaani kwa nikikipiga rangi hata nikipitisha tu hivi nani sponge, kiatu kinang'aa hivi. Kwa jamaa akaniambia kuna ile ngwasuma yako moja ile natakiwa uitinge ile, alafu uvae vizuri yani. Ina maana tukifika pale jamaa akikuona ajue kweli wewe engineer. Tukawa tumekubaliana, lakini Jamaa aliniambia inabidi tuende tuondoke hapa majira ya jioni jioni ili tufike pale awianishe kwamba alitoka huko akaenda Geita akanichukua afu akanileta afu ndio tumeenda kule. Kwa hiyo tungeenda ule muda ulikuwa ni kama saa 5, akasema kama tungeenda ule muda ingeleta shida. Basi kweli majira ya jioni, yani kwanza hapo jamaa alienda akachukua nguo zake akaniuliza kama na begi, nikamwambia na begi kubwa sana, akaenda akachukua, tukaenda hadi kwake tukachukua nguo zake zote tukaja tukazijaza tukaziweka kwenye begi langu na za kwangu tukakunja vizuri tukafunga. Akaniambia tena inabidi tuende na godoro. Sehemu zingine unaenda unakuta sehemu ya kulala hamna, mimi na godoro kubwa. Basi jamaa tukawa tumeenda kwake, kama amechukua godoro KFL, ilikuwa KFL Dodoma, kama ilichukua lile ilikuwa kubwa sana, 6 kwa 6 ilikuwa bonge la godoro. Basi kalichukua, yani ile hata kulikunja hivi ilikuwa ni issue, ibidi tusaidiane, mmoja uwezi. Kafunga vizuri kweli. Jioni tukaanza safari, tumefika pale majira ya saa 1:30 jioni. Basi jamaa tukumkuta tajiri mwenyewe. Kwa hiyo tulimkuta mke wake na kaka yake ambaye naye akili zake zilikuwa sio nzuri, alikuwa mtu wa kulewalewa sana. Hata hapo tulimkuta huko tungi mbaya. Sasa tulipofika tukawa tumekabidhiwa chumba cha kulala. Tukawa tumeweka godoro letu, akatupata na godoro lingine akawa mawili. Basi tumekaa kaa hapo, sasa giza limeshaingia hapo, nakimbilia saa 2. Jamaa akawa ameniambia, nilimwambia kwamba nataka kwenda kunyoa saluni. Jamaa akaniambia bwana, hapa sio pa kunyoa. Yani mimi niwahi kuja kufanya kazi hapa, niliondoka hapa rasi. Yani sehemu za hapa watu wameathirika sana. Kwa hiyo unaweza kwenda kunyoa saluni, kumbe katoka kunyolewa mwathirika afu kanyolewa wewe ukaambukizwa ukimwi. Basi nikaa namwambia bwana, saluni hizi haziambukizi ukimwi, wote tungekuwa na ukimwi. Akasema hapana, yani usiwe na imani hiyo yani. Basi tukaanza kama vile kulombana lombana hapa. Akaniambia mimi kaka, kesho asubuhi nitakutembeza jirani hapo uone waathirika, watu ni mifupa mitupu, wengine wanajinyea hapo hapo. Kaambia basi sawa. Akaniambia sasa hivi sema tu usiku, ila tungewahi wahi saa 11 saa 12 wanakuwepo nje, na asubuhi wanatolewa kupigwa na lile jua la asubuhi tu wapate vitamini D. Basi nikamwambia basi siwe kesi sasa. Akaniambia tuende center, tukawa tumetoka. Na hapo hapo tulipokuwa ni mjini katikati, lakini sasa kuna sehemu fulani ambazo zilikuwa zimechangamka, hapo kulikuwa na kastendi hapo. Sasa tulipofika lile eneo kuna kamgahawa nikaa nimekakumbuka. Ambapo kamgahawa kipindi kile napeleka mashati pale Rwamgasa, napeleka kwenda Matabe huko. Nilikuwa napenda kwenda kunywa chai. Kuna mdada mmoja nilimkuta hapo, alikuwa binti mdogo, alikuwa anaitwa Esther. Kwa hiyo nilijikuta nampenda, nimemtongoza yani kwa kumdanganya tu kwamba bwana mimi nataka nikuoe nikupeleke Kahama. Yani mtoto alinikubali. Hata nilikuwa nikifika pale yani anaacha kuhudumia watu wengine anaanza kunihudumia mimi. Lakini siku ya siku nikaa nimemchenga tu, nikamwambia bwana mimi nina mtoto wa Kiarabu, ingekuwa sio huyo mimi ningekuoa. Kwa hiyo kama vile yani alikata kama tamaa hivi, lakini akaniambia wewe Waarabu hutawaweza, unaweza ukamwacha ukawa na mimi hamna shida. Nikamwambia basi tulia. Lakini siku naondoka pale niliondoka kimya kimya, sikumwaga. Sasa siku hiyo ndio nikamwambia jamaa tuende kwenye huo mgahawa, huenda tukamkuta pale. Basi tukawa tumeenda kweli tukamkuta, lakini tulipofika nikaa nimemuelezea jamaa kiufupi, bwana kuna mtoto mmoja kwenye huu mgahawa yani namkubali sana hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akaniambia tuende na mfahamu. Sasa akaniambia katika mabinti, kama unataka binti wa kuoa, sehemu huyo dada ametulia. Yani hapa ili eneo lote kuna mabinti wawili tu ndio wametulia, yeye na mbinti mwingine. Basi yule binti alikuwa, ile banda lilikuwa ni kubwa, kwa hiyo alikuwa mwisho kule anahudumia watu. Kabidi sasa alivyokuja kutusikiliza ndio yule jamaa akamwambia bwana huyu unamfahamu? Akaniangalia akasema usichinga. Mimi nikaa nimenyamaza kimya. Kumbe unamjua? Hey, lakini mbona huyu kama sio yeye, lakini ni yeye. Si kipindi kile unakuja hapa mwaka juzi, ile unakuja mwaka jana, ile unakuja hapa, ngozi ilikuwa kama ya mtoto mchanga, unaona. Basi mimi kaa sasa kama vile nataka nimwambie kwamba ndio mimi. Yule jamaa akawa kama amenikonyeza. Baadaye akamwambia yule binti, sio huyu, huyu ni injinia, utakuwa umemfananisha, anatafuta binti wa kuoa. Sasa mimi nikaa nimemtajia mabinti wawili, anitajia huyo binti na binti mwingine simkumbuki jina. Akasema kwani anaishi wapi huyu? Akamwambia anaishi Dar es Salaam. Kumbe Dar es Salaam. Angekuwa anaishi Mwanza Au Kahama mimi nilikuwa niko tayari, au Nzega ningekuwa tayari anioe, lakini Dar es Salaam mbali, mimi huko hamna. Basi jamaa akaanza kumuimbisha imbisha hapo, akaanza kumwambia huyu jamaa ni engineer, hela anayo, amesoma, amefanya kazi nyingi. Kwa sababu jamaa nilikuwa nishawahi kumtajia kazi ambazo alishafanya. Alishafanya kazi zile kota za Kakola Gold Mine, yeye ndo alikuwa msimamizi rangi zote pale, ndio kachanganya kiwanda cha Ndegesera mpaka nyumba za Ndegesera Kahama, yeye ndo kapiga kazi pale. Sasa hivi alikuwa na kazi moja kubwa sana Geita hapo, ndio tumemkodi na Liswa kuja kupaka rangi nyumba ya Liswa hiyo. Kwa hiyo hela anayo. Yule binti akasema basi poa, mnataka nini? Tunataka maziwa. Kwa hiyo akameleta maziwa pale tukanywa, tulivyomaliza tukarudi kwa yule bosi. Basi tumerudi kwa yule bosi, tukamkuta amesharudi ila yuko chakali. Basi ilivyofika tu akamwambia nataka nimuone huyo engineer. Nilikuwa nimevaa suti moja, mimi napendaga sana kuvaa suti. Basi kwa nimepiga suti moja, kwa na kasuti fulani kaitali kazito sana. Kalikuwa single button bwana. Kina Diamond wameanza kuvaa juzi juzi hapa single button, wanasema kwamba ni toleo jipya. Lakini watu tumevaa single button siku nyingi sana bwana.
Muda mrefu.
Muda mrefu. Kuna picha moja nimeitupia leo kwenye mtandao. Nimevaa kamati ya chini mwaka 88, 89. Jamaa wakashangaa, hii kamati ya chini 89 ilikuwepo. Sasa kuna mzee mmoja kama comment chini pale kwamba jamani, mavazi mnaovaa haya watu tulishayavaa. Watu walifanya maasi mpaka Mungu akachukia akateketeza dunia kwa maji. Sasa mnashangaa nini? Hivi vitu vilikuwepo tangu zamani, ila nyie kwa sababu ndio mnakuwa mnaviona vigeni, ila kuna kitu kinaitwa fashion, huwa kinakuja kinapotea, inakuja fashion nyingine. Basi nilikuwa nimepiga kasingo batani kangu kamoja, nimeniga na tai. Basi umeingia pale, jamaa alivyoniona akasema huyu kweli huyu engineer, hii suti aliyovaa hii ninazo humo ndani humo, ninunua milioni moja moja posta pale Dar es Salaam. Bana vipi bwana? Safi brother, shwari shwari. Bwana habari za wapi? Ngambia bwana nilikuwa Kahama, nilienda kupaka kile kiwanda cha kuambia. Kwanza mimi huku kazi ya kwanza tuliokuja ilikuwa ni kurekebisha makotazi yale ya Mwatex kipindi amenunuliwa na Bugando. Tumepiga kazi tumemaliza pale, tukaja Bulyanhulu, tumefanya kazi Bulyanhulu pale, nikakodiwa na tajiri mmoja anaitwa Ndegesera. Nikaenda kupaka rangi nyumba zake, nikamtajia kila kitu mpaka kiwanda kile kila kitu. Kumbe jamaa anajua. Unajua matajiri kumbe waga wanatembeleana. Basi akaniuliza swali fulani tu kwamba kwa yule Ndegesera mle ndani kuna nini kwenye nyumba ya mke wake mdogo kule. Kuna nini? Nikaa nimemtajia kwa mama yake, nikamtajia bati, nikamtajia la kijani liko mjini katikati pale. Aha, sasa nimeamini bwana. Kwa hiyo huku ulikuwa umekuja kufanya kazi gani? Nikamwambia kuna kazi moja nilikuwa nimekuja kuifanya Geita hapo, lakini yenyewe ni asili bwana, hutaki kujua. Nikasema mimi ulivyonitajia tu kwa Ndegesera tumeshamaliza. Sasa twende tukapatane hii kazi sasa hivi au kesho? Nikamwambia sasa hivi usiku, kesho asubuhi tutapatana, wala usio na wasiwasi, kwa sababu kazi yenyewe hii ya Geita nimemaliza juzi, yani ilikuwa niondoke leo. Huyu jamaa akawa amenipigia simu. Hapo nikamdanganya. Kwa bahati mbaya tena nimeibiwa simu wakati tunapanda gari kuja huku, nakuja kuangalia mfukoni simu hamna. Simu nitakununulia wewe hata usijali. Ila line sasa, line sijui hata nitafanyaje. Nikamwambia utasajili nyingine wewe hata usihofu. Basi jamaa akaniambia unajisikia kula nini sasa hivi? Akaambia mzee, ningepata kuku nusu hivi na chips. Na chips mayai au kavu hamna shida, ila mayai yao ya kienyeji. Unajua mimi nimesomea nje rafiki yangu. Hamna shida, huyu jamaa alishaniambia. Jamaa alishaniambia.
Misosi.
Jamaa alishaniambia. Basi bana. Jamaa kweli akawa amepiga simu. Siku hiyo mji mzima wote tuligonga chips. Mpaka hata mke wake akanishukuru akasema, kijana bora ise umekuja hapo watu tumekula chips. Sawa tunakulaga, lakini kwa sababu yako tumenunuliwa mji mzima. Na jamaa alikuwa na familia kubwa, afa alikuwa ananunua madini, yani madini yaliyokuwa yanashindikana pale yeye ndo alikuwa ananunua. Kwa hiyo alikuwa hela alikuwa nayo mshikaji yule. Na nyumba alikuwa amejenga ilikuwa kali kwa kipindi kile. Yaani ndio ilikuwa nyumba ya kifahari mji mzima, yani hakuna mtu alikuwa na nyumba kama ya yule jamaa. Basi kumekucha asubuhi tumegonga kwanza msosi tukamaliza tukaangalia TV mpaka saa 6 sisi tukawa tumeenda kulala, tukawacha wenyewe wanaendelea kutizama movie. Tumelala asubuhi tumeamka tumetaka kuamka saa 12, jamaa akaniambia wewe tulia bwana.
Huyo mshikaji na alikuwa na kademu kake. Kapo hapo akawa amekaita kakao wenyewe. Kwa hiyo wenyewe alilala chumba kingine, mimi chumba kingine. Basi asubuhi wewe namwamsha, hoya vipi tuamke tuanze kazi? Ambaye wewe tulia, sisi mastafu. Basi mpaka saa 4 ndio tunatoka nje. Basi tunafika pale wamkuta bosi yupo amechukia kishenzi huko nje pale, anamwambia jamaa, sasa wewe mpaka saa 4 ndio mnaamka kazi mnafanyaje? Akamwambia wewe, sisi bado kazi hatujaanza, kwani mkishindwana? Mimi nimemwamsha asubuhi akaniambia bado, yeye anaamkaga saa 4. Akasema ah, kweli bwana wewe mainjinia wanaga wafanyagi kazi, wanafanyaga hata kazi kidogo tu wanaacha. Basi jamaa akasemaje, sasa twendeni tukanywe chai. Tukaenda kwenye hoteli ya yule binti. Tulipofika yule binti kanichangamkia tena, injinia vipi, safi. Wewe akamuuliza unamfahamu kijana? Wewe unamjua huyu kutana naye kama huyu. Basi jamaa sasa akawa sasa kama ameamini sasa 100%. Kwa hiyo tukagonga msosi pale tukamaliza, tukarudi sasa tukaja. Jamaa akatuambia tupatanishe kazi. Sasa rafiki yangu kidogo amwambia, akaniita pembeni, akamwambia sasa tunafanyaje hapa hii kazi? Nikamwambia hii kazi mimi sasa ndio vitu nilivyosomea. Tumwambia tupe kalamu na daftari. Basi jamaa akaleta kweli kalamu na daftari. Nikaanzia singboard. Unajua mafundi wengi huwa wengi hawajapita chuo, lakini unapopita chuo unafundishwa vitu vingi sana. Kwa mfano kwenye kutathmini unakuta mtu anatamka tu nipe 100,000. Lakini unapokuja kufika kwenye kufanya kazi unakuta mtu anakimbia kazi. Kwa hiyo unashauriwa kwanza, kabla hujafanya kazi yoyote, chukua kalamu na daftari, piga mahesabu kitu kimoja baada ya kimoja. Alafu kisha jumlisha, sasa ndio unapata idadi sasa ya fedha. Basi mimi nikaanza na singboard, nikaitathmini, nikajua hii tutaanza na kitu fulani hela kiasi fulani, kitu fulani hela kiasi fulani. Tukamaliza, tukaenda kwenye madirisha, tukaenda kwenye ukuta, tukaenda kwenye milango, kwenye magrili nje, tukamaliza fascia board, tukamaliza. Nikapiga mahesabu, ile kaja kama 2.5 milioni. Basi nikampelekea bosi, nikamwambia bwana bosi, hapa hadi hapa hela kiasi fulani, hapa hadi hapa hela kiasi fulani, hapa hadi hapa kiasi fulani, jumla hela kiasi fulani. Jamaa akafungua wallet, alikuwa na wallet kubwa, akafungua hivi, akahesabu hela pa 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 300,000. Akanipa. Akaniambia wewe ndio fundi ninayemhitaji, sio mtu anakuja tu nipe 500,000. Sasa 500,000 ya kazi gani? Kupaka rangi nini na nini? Hamna. Yani huu mchanganuo mimi mwenyewe umenifurahisha. Kwanza hapa ina maana naweza kumbe hata nikaanza na singboard kwa hela kiasi fulani, hata nikatulia, nikaja nikapiga ukuta nikatulia, safi kabisa. Bwana, hii hela ulio nimesema shilingi ngapi? Ilikuwa 1,500,000 kama na 500,000, na kuongeza tena 1,500,000, jumla 3 milioni. Nikasema tu kimoyo moyo, asante Mungu, hii hela nikiipata narudi tena Uganda. Sorry, nimesahau kuweka hapa busy. Ngoja. Hapa tufanyeje huyu jamaa? Tupunguze sauti eti?
Iache hivyo. Amepiga.
Mwingine huyu. Sasa nahofia nikinani yule jamaa anaweza tukapishana naye afu tukashindwa kuuza vitabu maskini. Kana nataka pisimia. Basi nikasema hii hela nikiipata, Mungu wangu, narudi tena Uganda. Basi jamaa akatuuliza advance shilingi ngapi? Yule mwenzangu akakurupuka. Bosi tupe 500,000. Jamaa akaingiza mfuko wa nyuma akatoa hela. Akatoa milioni. Akasema chukueni 1 milioni, baki 2 milioni. Basi tukaingia sasa kwenye gharama ya vifaa vitakavyotumika. Nikapiga vifaa vyote na nikamuuliza rangi unazotaka za bei kubwa, za bei ndogo au bei ndogo kabisa. Maana kuna bei ya ndogo kabisa ambayo ndio ilikuwa inauzwa kipindi hicho 30,000, kulikuwa na ndoo za 45,000 na ndoo za 95,000. Kwa hiyo akawa amesema atatumia zile za 95,000 ambazo ni rangi ambazo yani ukipaka hivi pakichafuka unachukua maji unachanga, unaweka sabuni, Basi unapitisha pale unasafisha, yani kitu kinang'aa kinakuwa kipya tena. Kwa akasema nitatumia za 95,000 hizi ndizo nazozitaka. Basi nikampigia mahesabu kila kitu tukakamilisha, nikamwambia rangi nitakazotumia hapa nyingi ni za kuchanganya. Yaani rangi nitakao kuchanganyia hapa, yaani nyumba na ile nyumba mpaka hivi tunavyoongea, yani mwaka juzi niliendepo, yani utazani ndio imetoka kupakwa rangi.
Bado iko vizuri.
Iko vizuri. Nimwambie mimi rangi nazo kutumia hapa na material nitakayotumia hapa inaitwa PVA, yani jua likiwaka hivi nyumba inang'aa, inametameta. Basi kweli jamaa akawa ametoa hela, tumeenda tukanunua rangi zile. Kesho siku hiyo hiyo tulienda Katoro pale tukanunua, sio mbali kutoka pale hadi Katoro ni kama lisali moja tu. Kwa tukaenda tukanunua rangi, rangi zingine hatukuzipata tukatoa oda, zingine zikaagizwa Dar es Salaam, zingine Mwanza. Basi nashukuru Mungu tulifika wakati kwa sababu kazi ya rangi kwanza mnaanza na msasa. Ya kwa hiyo tukapiga msasa siku ya kwanza, siku ya pili tukapaka kile kifila. Kipindi hicho gypsum hizi hazipo. Lakini mimi gypsum nishakutana nazo wapi?
Gambosh.
Gamboshi. Ndio ishapita kama mwaka mmoja au miaka miwili tangu nimetoka Gamboshi. Kwa hiyo hata pale niliagiza gypsum, lakini gypsum akasema hizo hawazijui. Kwa hiyo ilikuja kile kifila ndio tulikuwa tunaitumia pamoja na white cement. Kwa tukapiga kazi ile. Ule mshikaji kwanza siku hiyo tulivyopewa ile advance milioni 1 ile, jamaa hakutaka tuende wote kununua rangi. Unaona? Mimi nilimwandikia tu, yeye akawa ameenda, mimi akaniacha huko. Jamaa akaenda kakaa huko siku tatu. Na ile milioni 1 kaichukua, afu 300,000 ile tena tukala pasu, yeye akachukua 150,000, mimi 150,000. Yaani jamaa alikuwa kama na zile tabia zile za kuchukua tenda, yani zile mtu anachukua tenda alafu anaweka wafanyakazi. Kwa hiyo yule mshikaji ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo mimi sasa tayari ni mfanyakazi wake. Nimeshapatanisha milioni 3, jamaa akachukua milioni 1, akachukua kwangu 150,000, ngabaki mimi na 150,000. Jamaa alivyoenda alikaa siku hizi 3. Kipigiwa simu, kimicho mimi kwa sina simu, akipigiwa simu anasema rangi zinatoka Dar es Salaam hapa hazipo. Huku jamaa yeye kichwa kinavimba, rangi nilizoandikiwa na engineer hazipo hapa. Kwa hiyo anaona sifa. Basi kweli tumekaa siku ya tatu ndio jamaa anakuja na rangi kweli. Alikuja na rangi zote kabisa kama nilivyokuwa nimemwandikia, lakini hela hana hata 100. Sawa, hana hata 100, yani ile milioni 1 aliyoenda nayo hana hata 100. Kwa hiyo alipofika tena aliniomba mimi hela. Kwa hiyo kwenye ile 150,000 ile tuliogawana. Ila mimi nilikuwa bado nayo, nilikuwa nimetumia hata 10,000 nilikuwa sijamaliza. Kwa hiyo nikawa nimemgawia tena 20,000. Basi tukaanza kazi siku hiyo hiyo. Kesho yake tulipiga kazi kama mwezi hivi. Tukawa tumemaliza. Sasa wakati huo wa mwezi tunafanya na ule binti nikaa nimeanzisha naye mahusiano, huyo Esther huyo. Lakini kabla tujaanzisha mahusiano aliniambia lazima tuende dispensary tukapime. Kweli tulienda tukapima, tukajianzisha mahusiano, lakini bado tulianzisha mahusiano nilikuwa natumia salama. Unaona? Basi tumepiga kazi mwezi mmoja tukawa tumemaliza, lakini kibaya zaidi ni kwamba yule mwenzangu alikuwa anaenda anachukua hela. Akishachukua hela yeye anaenda kutanua na wanawake.
Huyo fundi mwenzio.
Fundi mwenzangu yule. Mpaka tunamaliza kazi, ile iliyokuwa imebakia ilikuwa ni 80,000. Na ndio alionipa mimi. Basi mimi nikamwambia sasa ndugu yangu milioni 3, milioni 3 zote hamna, unanipa mimi 80,000. Sasa mambo gani hayo? Nikamwambia mimi kuanzia leo mimi na wewe kazi sitafanya tena kazi na wewe. Kwa hiyo mimi naenda kwa bosi mwenyewe kumwambia kuhusu mambo yako kwamba katika milioni 3 wewe unaonipa mimi ni 80,000. Basi jamaa akaniambia kama huyo fundi huyo mzee ndo aliyekuajiri wewe nenda kaongee naye na mimi na wewe tena basi tena wewe utapambana na kivyako. Nikamwambia poa bro, lakini haya maisha tu. Kwa jamaa aliondoka mimi akaniacha yani. Beba godoro lake, nguo zake alikuwa ameshanunua begi lingine kama lile la kwangu, na alikuwa amenunua na kaya Walkman fulani hivi.
Walkman Radio.
Radio zile za kuweka kanda zile na headphone zake kubwa. Pamba alikuwa amenunua sawa nguo. Lakini kwa milioni 3 ilikuwa ni hela nyingi. Yaani mimi alikuwa ananipa moyo, bwana piga kazi tukimaliza hapa unachukua milioni yako hii moja, ile mbili yangu mimi. Nikamwambia poa.
Kuja kumaliza hela napewa 80,000. Ile hela mimi sikuichukua mpaka leo vitu alivyoongea sikuchukua ile hela.
Hiyo 80,000.
80,000 mwambia wewe tu chukua, kwa sababu mimi nilikuwa tayari na laki. Kwa mimi nilichofanya nilimfuata bosi nikamuelezea. Akaniambia kwamba ile bosi akaniambia kwamba yeye ile milioni ya kwanza ile ambayo alitoa mimi nilipewa. Nikamwambia hata ile 300,000 ulionipa tuligawana. Kwa yule jamaa akaniambia sasa bana, mimi kuna mzigo nimetuma nje bado haujaja.
Huyo bosi.
Alafu pia kuna mzigo nimenunua nilivyoenda kufanyia process nimeenda loss. Kwa hiyo kama kakupa 80,000 umeikataa, mimi hapa hela nilionayo ni ndogo na 100,000, na wewe na hata nikikupa na wewe najua utakataa, lakini naomba uchukue ile 100,000 alafu mwisho wa mwezi uje uchukue milioni 1. Nikamwambia basi sawa ndugu yangu. Nikaa nimechukua ile 100,000, nikaa nimerudi huku nyumbani Katoro kwa babangu mkubwa. Basi niliporudi pale kuna maneno niliyakuta ambayo mimi hayakunifurahisha. Yaani wenyewe hawakufurahi mimi kuondoka pale kwenda kufanya kazi. Na nilipofika tu niliambiwa nilete hela ambazo nimefanyia kazi wanitunzie. Unaona? Basi nilichokifanya, kwa sababu yule mzee amenipa 100,000 na yule jamaa na ile 100,000 nilikuwa na jumla 200,000. Nimwambia kwamba kuna hela kidogo ambayo nimepata ambayo ni 50,000. Kwa hiyo hii hela nilikuwa nataka niangalie biashara ya kuifanya. Uilete sasa tuione. Huyo sasa ni mke wa baba mkubwa ananiambia. Kwa hiyo nikaa kweli nimechukua ile hela 50,000 nikaa nimempa. Kwa hiyo nikaa nimebaki kama na 150,000. Ya kulikuwa na binamu yangu anaitwa Machi, alikuwa na simu anauza Nokia. Basi nikaa nimenunua Nokia za rangi ya blue zile walikuwa wanaziita jeneza zile ambazo zilikuwa zinazimiwa hapa mbele hapa, unazipata? Zilikuwa kubwa kubwa kidogo hivi, ambayo ndio Nokia ya kwanza kutoka ile. Ilikuwa rangi ya blue. Basi alikuwa anauza huyo binamu yangu anaitwa Machi, alikuwa anauza 50,000. Ilikuwa Nokia ya Warabuni. Basi nikaa nimenunua 50. Na nikaa nimenunua tena na vinguo, nimeshona shona na nguo, nimenunua na mashuka mawili. Kwa hiyo nikaa nimebaki tena na mimi tena kama na yani akibango kama nimebaki kama na 50,000 tena. Sasa huyo jamaa siku huyo akawa ametumia ile ile kai maisha, akawa amepata kazi. Hiyo kazi ilikuwa ni ya mageti ya milango. Sasa yalikuwa anatakiwa yachanganywe rangi moja inaitwa nini? Hiyo rangi yani unachukua ni rangi nyeusi na nyeupe unachanganya. Rangi mbona inakuja inapotea bana?
Sasa hapo ukichanganya nyeusi na nyeupe sinakuwa black and white.
Inakuja grey. Hiyo rangi inaitwa grey. Ni rangi fulani hivi ipo kama kijivu kijivu hivi. Basi hayo mageti ya huyo tajiri naye alikuwa anauza rangi. Kwa hiyo alikuwa tu amekuja na picha. Maana nyumba zingine unakuta yani anayechora anachora hadi rangi. Kwa hiyo wewe unakuja kupewa ile kazi unaambiwa rangi inayotakiwa hapa ni hii hapa. Sasa ile rangi kama hujui kuchanganya rangi baba unachemka dukani haipo. Kwa hiyo akaniletea akanikuta niko, kwa sababu kuna rangi fulani tulizichanganya kwa ule jamaa zikatoka vizuri sana. Kwa hiyo akaja sasa. Kwanza alikuja mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa nimeenda kule kwenye shamba langu kule nilikokuwa nimepewa bonde, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kuandaa nilime nyanya.
Kwa mara nyingine tena.
Sasa nyanya zenyewe kidogo zinalipa. Miezi mitatu baba, tenga kipindi hicho linauzwa 50,000 pale. Kwa hiyo nikaona kwamba nikikaa pale kwa babangu mkubwa, kwa sababu yeye ni bwana shamba alafu ni bwana mifugo alafu silimi, kwamba nategemea kazi za ufundi ambazo hazina guarantee, inaweza ikawa mengine. Basi nilichokifanya naandaa kule shamba kwa ajili wale wameshachuma mchicha wao wameshamaliza. Kwa hiyo nikaa naandaa pale ili niweze kuotesha nyanya. Sasa alikuja asubuhi hakunikuta, nilikuwa kule. Akaja mchana tena jioni jioni akaambiwa tena sipo, nimeenda kwenye bustani. Basi nimerudi usiku kama saa 2 hivi nimekaa nyumbani. Akawa amegonga hodi akafika, akaja akaniomba msamaha, akanipa 50,000.
Nani huyo?
Huyo jamaa akaniambia mimi bwana kuna kazi nimepata mageti 25 Yanatakiwa yapakwe rangi hii hapa, na hii rangi haipo madukani. Ni rangi ya kuchanganya. Sasa hii mimi sijui hata inachanganywa rangi gani, hii ndio inapatikana hii. Nikaiangalia kana hii rangi, mbona rangi yenyewe hii unachanganya nyeusi tu na nyeupe?
Lakini hujamwambia.
Kimoyo moyo tu. Kamwambia bwana, hii rangi mimi naweza kuichanganya tu tena kufumba na kufumbua hii. Tena rahisi kweli hii hapa inaitwa grey. Hapo sijasoma. Kageuza nyuma hivi kuangalia grey, alikuwa hajui vizuri Kiingereza, akamuita mdogo wangu ambaye anaitwa Flora, huyo mtoto wa baba mkubwa, alikuwa form 4. Akamwambia hebu hapa soma hapa, amesomaje? Akaangalia hakusema, akaniuliza eti brother, ile rangi inaitwaje? Nikamwambia hiyo inaitwa grey. Akaniambia na ndio imeandikwa hivi hivi huku nyuma grey. Basi ndo akaanza kusema pale hivi, kumbe kweli brother umesoma kabisa masuala ya rangi. Nikamwambia mimi rangi zote, mimi na rangi naweza kukuchanganyia hapa nikakuandikia hapa neno. Yaani kile ukipaka rangi ndio linazidi kuonekana vizuri na rangi yake inabadilika. Hayo waga ni material tu tunachanganya kwenye rangi. Basi akaniambia sasa bwana, mimi nimepewa 500,000 kuchanganya hii rangi. Kwa hiyo mimi nataka tugawane nusu kwa nusu. Nikamwambia mimi 500,000 siwezi kufanya hiyo kazi. Kama milioni ipo nifanye hiyo kazi. Hapo hapo kampigia simu bosi. Bwana jamaa anataka milioni 1. Yule bosi akasema milioni 1 si bora niagize kiwandani. So kiwandani nikiagiza ni makopo 5 tu. Sasa makopo 5 special order huwa ni 50,000. 50 mara 5 250,000. Mwambie kama 250,000 anakubali aje afanye hiyo kazi. Lakini akamwambia si tumeelewana 500,000. Hiyo ni ya kuchanganya rangi tu. Kaambia basi bosi sawa. Ila huyu jamaa mimi ni kuna simu ameshanipeleka, nikachukua kabisa simu kaambia huko. Mimi huyu jamaa alinipeleka kwa Lissu huko, nimepaka rangi, nimepatanisha milioni 3, matokeo yake kanipiga kimya hiyo kazi, mimi sikulemu hata shilingi 100. Yale yote kanidhulumu. Sasa hivi ananiletea kazi nyingine. Kama mimi na wewe, mimi ni mtoto wa mzee Zablon, nilikuwa kwa mzee Zablon hapo. Kama unaniletea hiyo 200,000, niletee 200,000 tu. Tena huyu jamaa mimi nishakataa, sitaki kufanya naye kazi tena. Mafundi wa mtaani hawa, mafundi njaa wanazingua.
Ongea kuna simu ambayo alikuwa anatumia kuongea naye.
Ya kwake kabisa.
Na yeye yuko hapo hapo.
Basi jamaa akasema basi nakuja hapo sasa hivi na gari yangu fundi. Huyu jamaa kweli hata mimi ananisumbuaga sana hapa, kunampa watu aenda akawafanyie kazi, anakula hela zinaisha, kazi afanye. Nataka nije tufanye kazi. Sasa akawa ameondoka yule jamaa, alininyang'anya nani simu hata sijamaliza kuongea. Akamaliza akamwambia oya, huyu fundi huyu unaona anadharau huyu, nakutafutia fundi mwingine hata 50,000 anachanganya hiyo rangi. Nikasikia bosi anamwambia, unajua masimu ya zamani yalikuwa na sauti. Anamwambia kwenda huko huyu jamaa, kumbe amefanya kazi nyumba ya Lissu huyu ambayo kila mtu nasikia, mimi mwenyewe nataka nikaione jinsi ilivyopendeza, kumbe amefanya kazi afu umemdhulumu hujampa hata shilingi 100. Kumbe wewe ni mjinga hivyo. Ngoja nimpigie Lissu simu. Basi kukaa kidogo yule jamaa akawa amekuja bana.
Alikuwa anapajua.
Yule babangu mkubwa ni maarufu sana pale Katoro. Yeye ni bwana mifugo pale, alikuwa bwana mifugo. Alafu pia alikuwa bwana shamba. Basi jamaa akawa amekuja.